Drop Media. Leo niko na mzee wa Kilinge kwa mara nyingine tena. Nataka nizungumzie hasa mambo mawili ambayo yamekuwa kitrend mtandaoni, hasa kwa baadhi ya kauli za mashehe kutokana na hii hali ya vurugu na kuingiza hali ya kiudini katika nchi ya Tanzania ambao hatujalelewa katika misingi hiyo. Na kuna mmoja kati ya mashehe fulani wametrend mitandaoni na kwa kauli yake ya kwamba tutakatana vichwa. Leo nimekuja kuzungumza na mzee wa Kilinge. Tunataka tuzungumze yeye kama ni shehe pia ni mtu ambaye anaijua dini ya Kiislamu kwa kauli zile. Je, ni sahihi? Mzee wa Kilinge, habari yako?
Bwana, alhamdulillah. Mambo vipi ndugu yangu?
Salama kwema.
Kwema, shwari.
Sasa leo tumekuja kivingine bwana.
Tumekuja kivingine kwa sababu unajua si binadamu lazima tubadilike kutokana na nyakati.
Ndio.
So wakati wote unaweza kuzungumzia mpira, kuna nyakati inabidi ubadilike kutokana na hali halisi iliyokuwepo na kwa jinsi mambo jinsi yanavyozidi kwenda, kwa sababu unaangalia nchi tunaipeleka wapi, unaona bana, kwa maana tafalani tu.
Tafarani.
Leta habari.
Mzee wa Kilinge, sasa leo tuko kwako. Kuna shehe mmoja anaitwa Sheikh Bakonzi ambaye ametrendi mitandaoni na kuzungumza kwamba 9 Disemba atakayejitokeza basi wako tayari kukatana vichwa. Je, wewe kauli hii kama Muislamu unaichukuliaje na unaizungumziaje kauli hii kama Mtanzania na Muislamu pia?
Kwanza mimi ni muumini, nimefuatilia ile speech yake, nimefuatilia vyombo vya habari mbalimbali na sio yeye, yani nimefuatilia kwa upande wa mashehe na mapadi, umeelewa, na maaskofu, sawa. Mimi ni Muislamu.
Ndio.
Mimi ni Muislamu. Sawa. Na Uislamu unahimiza, yani unahimiza, yani unaweza kusema unahimiza amani. So unaweza kusema yani ni Uislamu tathmini yake au utamaduni wake ni amani. Sababu Uislamu ni kupigania amani au ni kuitaka amani iwepo. Sawa. Na jinsi alivyosema shehe kwa sauti yake, hakutoa speech kama shehe au hakuongea kama shehe. Kwa hili lazima niliongee. Mimi jina langu ni Rajab. Sawa, ni mwezi bora kabisa huo. Sawa, Wa Kiislamu.
Kiislamu.
Sawa. Lakini nimemsikiliza hakuhutubia kama ikiwa kama shehe, misingi ya shehe au msomi au mtu wa dini, kahutubia kijazba au kaongea kijazba. Yani hakutaka kuleta amani katika nchi, kataka kuchonganisha watu au kataka uchochezi kwa kifupi. Mashehe hao na viongozi hao wa dini wajiangalie na wajitathmini.
Ndio.
Nchi yetu ni nchi moja sana ya nzuri. Ni nchi ya amani, ni nchi ambayo yani toka kizazi na kizazi haina historia ya mambo ya hovyo.
Ndio.
Sawa, haina mapigano, mambo ya hovyo, haina wenyewe kwa wenyewe, haina yani ile kuleta ukabila, yani tumechanganyika. Sasa leo anapotoka yeye kusema 9 Disemba ukiingia barabarani, sisi Waislamu tutahamasishana misikiti yote. Sawa, misikiti yote Tanzania mzima. Tanzania mzima tutaingia barabarani na tutakata watu vichwa. Umeelewa vizuri? Maana yake je, na upande wa pili wa Kristo wakisema na wao wataingia barabarani, watahamasishana makanisa yote Tanzania nzima waingie barabarani wakate watu vichwa. Sio, unaelewa vizuri hapo? Hapa nchi hii itakalika.
Haiwezekani, hakuna amani. Hakuna amani.
Kutakuwa na amani.
Hakuna amani.
Na mimi nataka nikuambie kitu kimoja ndugu yangu. Hakuna vita mbaya duniani kama ya kidini. Hakuna vita mbaya kama ya kidini. Mwenye kumaliza ikianza vita ya kidini, dini na dini, umeelewa? Ukabila na ukabila, mwenye kumaliza yeye ni Mwenyezi Mungu tu.
Ndio.
Likianza hilo jambo, mwenye kumaliza ni Mungu tu. Hawezi kumaliza mtu. Kwa sababu hii misemo mpaka kwenye vitabu. Leo tunaona huko Gaza huko. Umeelewa? Hiyo ni dini ile. Yaani wale, yani kila mmoja atakaje ajione yeye ndio yuko juu. Sijui unaelewa vizuri. Kwa maana kuna vitu vingi. Sasa hawa mashehe walivyozungumza baada kuitakia heri nchi, baada ya kuiombea dua nchi, ipo kipindi kigumu ambacho imepitia na mpaka sasa hivi bado hatujaelewa kusema imekaa moja kwa moja sawa sawa au bado haijakaa. Sijui unaelewa vizuri.
Maana yake wao na wanakuwa kichochezi cha kuchochea sasa kwa maneno ya kebei. Nilitegemea mashehe na maustazi na maulama watakuja kwenye mbele ya muhadhara, watakuja wataita waandishi wa habari kuomba na kuomba watu wanayeleta hivyo anani mvurugano, na ikiwa kama Watanzania basi watulie ili wakae chungu kimoja waongee, sababu Tanzania hatuna utamaduni wa kuchukiana.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Tanzania hatuna utamaduni wa kuchukiana, yaani kupita kiasi.
Tumetengenezwa katika msingi ya ujamaa.
Na mzee wetu, baba yetu muasisi Julius, sawa, alitoa neno ukabila, akatutengezea misingi ya maana Tanzania, tupendane, tujione wote wamoja. Unajua zamani enzi hiyo sisi tunazaliwa kizazi chetu sisi. Umeelewa vizuri? Ukisikia bwana unamuoa Msukuma, umeelewa vizuri? Yaani wewe Makonde unamuoa Msukuma, mzazi wako hataki. Na yule kwa Msukuma anasikia nani baba yake akiambiwa kusema mwanao anataka kuolewa na Makonde au anataka kuolewa na Mdengereko. Sijui unaelewa vizuri? Hataki. Sawa? Lakini ile hali Tanzania haipo. Sawa? Leo utakuta Msukuma na Makonde, Msukuma anatoka kwao anaenda Mtwara kujenga, kukaa na kuishi. Na mtu wa Mtwara anatoka anaenda Arusha, Mwanza, Songea, Mbeya, wapi kuishi. Sawa? Maana yake alafu hapo hapo utaona wewe umezaliwa Muislamu. Sijui unaelewa vizuri. Alafu na dada yako Muislamu. Dada yako kazaa na Mkristo. Sawa? Yule mtoto kaenda upande wa nani? Wa Ukristo labda kachagua. Sawa? Kwa maana yake hapo, je, unategemeaje ikija vita ya kidini? Wewe ukichachamaa utamuoa ndugu yako? Si utamuoa mjomba wako, mpwa mtoto wa dadako? Kwa maana hili mashehe, yule shehe kakosea, au mashehe wanaleta uhuni. Umeelewa vizuri?
Mama Shehe?
Wanaleta uhuni.
Mzakili.
Mimi nakwambia kweli. Kuna mashehe wanaleta uhuni. Hawasimamii misingi ya dini na waongee ukweli. Umeelewa vizuri? Hawaongei ukweli. Kuna mashehe hawaongei kidini, wanaongea yani kihisia yao, hisia yao. Dini haitakiwi kuongea kihisia. Dini inatakiwa uongee na maandiko, na dini inatakiwa uongee kwa misingi na aya na hadithi. Usiende tu. Na unaposikia Muislamu anapigania vita, unapigania vita aina gani? Yaani wewe unaenda kupigana vita aina gani? Unapotaka kusema mimi tutapigana kidini, yani sababu ni nini ya kupigana kidini? Umeelewa vizuri?
Wanasema kwamba Waislamu hawasikilizwi, maanake ukiwa wanazungumza teki wa maaskofu Tanzania kwamba wakizungumza la kwao linakuwa ni rahisi sana kukubaliwa na kusikilizwa na serikali, ndio sababu.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki unafiki. Mimi ni Muislamu safi. Umeelewa? Waislamu wengi, mashehe wengi wapo ambao wanafiki. Na nafiki hajaambiwa Kristo.
Ndio.
Nafiki kaambiwa Muislamu. Yaani kauli Mwenyezi Mungu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile kauli alivyoitoa ya neno nafiki, nafiki kapatikana ndani ya Uislamu, nafiki kapatikana ndani ya Ukristo, wa mpagani, wa lokole. Nafiki ni Muislamu.
Mnafiki ni Muislamu.
Ni Muislamu mwenyewe. Na ndo hiyo kwa sasa hivi mazee wengi wanakuwa wanafiki. Hiyo mimi naongea ukweli, fact kabisa. Anayetaka nichukie, anayetaka niroge, anayetaka asome dua.